Tutaunganisha vyuo vya ufundi na EWURA ili pale wanapomaliza mafunzo tayari wameshaanza kujua kwamba namna gani wanaweza kupata leseni. Leseni gharama yake kiasi gani? Qualification za kupata leseni ni zipi? Ikiwezekana na maofisa wetu wanatembelea vyuo vile, kama wapo ambao wako tayari kupata leseni katika package ile ya mafunzo ya ufundi, wanaondoka chuoni wameshapata leseni zao. Watu tupunguze na urasimu sasa. Ukishasema tu kwamba sasa utakuja EWURA kanda au EWURA, sasa sijajua EWURA kama mna ofisi ya mkoa zipo, iko kanda. EWURA kanda watakusajili. Mwingine anasema haya, sasa unaingia online. Mwingine katoka kijijini kule amemaliza darasa la saba ameingia kwenye mafunzo ya umeme, hana simu janja, anafanyaje? Kwa hiyo mimi nadhani tuna nafasi EWURA ya kutazama jinsi ya kulink kati ya vyuo vinavyotoa taaluma hii ya ufundi wa umeme tunavijua na wanavyo vyote na huduma zetu hizi za leseni, kwamba masharti ni haya, utaratibu ni huu. Mtoto anaanza, anafika mwaka wa mwisho, mwalimu anamwambia wale wanaotaka kupractice umeme, fundi umeme, EWURA wana utaratibu huu, fee ya kulipia ni hii, inalipwa benki, account number hii. Wao chuo wanawasiliana moja kwa moja na EWURA kwamba hawa ndio wahitimu waliofuzu, tumeshawapa vyeti. Kwa hiyo taratibu zina mfumo unarahisishwa.